Good afternoon to you all. Welcome back to my YouTube channel. It's your girl Kamacha the Chosen. Kama ni mgeni katika hii channel, make sure umesubscribe, like, share, comment to my videos. Asanteni guys for love, support, loading 15K subscribers manze. Mwah. Ene Team Truth huwa inawapenda sana. Happy holiday to you all. Hope mko poa. Easter inawapeleka namna gani guys? As we are waiting to our Lord Jesus Christ and afufuke kesho. No, on Monday. Manze. Anyway, ninawapenda sana. Tuingie katika video, but kabla tujaingia ndani ya video, make sure guys unapiga like katika video zangu juu guys, unapopiga like katika hizo video huwa inatembea sana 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 ili ikaweze kufikia wengine watu wangu. So usiogope guys kwa lolote nalosema. Kuna wengine wamenipromise ati oh, sisi tutakuchika nini nini. Anyway guys, hata mimi sasa ninangojea tu nikuje nikamatwe, but ile kitu inanifurahisha ni kuwa kana kwamba True K na Bella wao wamenyamaza kwenye wako juu wanajua hakuna kitu yenyewe Kamacha anadanganya. So guys, tupige like tukisonga, ninawapenda. Tuone pale vile Ayubu aliweza kuwa pia yeye alidungwa kisu akapelekwa ndani ya hospitali, na mkumbuke ilikuwa kipindi, na wengi wenu guys hope mlisikia Ayubu mwenyewe alikuja hapa na kuambia ukweli, ilikuwa kipindi na akaomba msamaha. So guys, tupige like tukisonga.
Ako kwa ward.
No problem. Oh, wow.
Oh yes.
My guy is here.
Yeah, Ayub is here.
Wow.
Ayub. Hello. Ayub. Sasa unasikia aje sahi? Ayub, unasikia aje? Umelala? Unasikia aje sahi? Director is here. He wants to talk to you.
Aya, amekuwa akiniita.
Can you open your eyes? Yeah, he knows. Director is here.
Bwana Ayubu. I'm glad to see you, brother.
Are you able to stand really? No. Pole pole, ukikohoa, don't use a lot of force, eh?
Weza simama.
No, no.
Kaka tu hivyo ndugu yangu.
It's okay, it's okay.
Kaa tu.
Just lie like that because he's still not able to stand.
Yes. Yeah.
Yeah.
Yes. Ni aje? Uko poa? Manze, pia mimi nimefurahia kukuona bro. Yeah. Doc,
So it's the director is the one who brought you here yesterday. Are you able to hear me? Oh, good. You were brought here by the director and his team yesterday when you sustained the injury, the assault. Yeah, you were unconscious when you came. You are not able to really see him, but he's the one who brought you here. So he's back to see you, how you are faring on.
Tulia tu, tulia tu.
Just relax, usitoke.
Yeah. Yes.
So director, here is Ayub.
Okay.
Just stretch your legs.
Okay.
So he sustained an injury. Actually, he had the assault was here.
Okay.
Just remove your hands.
Oh. Ah, yeah.
So he sustained a deep cut here.
Okay.
Yeah. And you know this part here, it's a region that has the vital organs. Actually, the liver is here and even the heart is on this side. So the knife was deep cut that got inside.
Okay.
But we've really tried our best. We've arrested the bleeding. We sutured the wound. He's on medication. Even right now, there's the medication, we put it in the intravenous.
Okay.
Because
Okay guys, hope mmeweza kuwatch hiyo video vizuri vile kumeenda. Huyu ni Ayubu, alikuwa tu actor pale kwa True K, tulikuanga na yeye pia.
Watu wangu, watu walilia wakati wa Ayubu, watu walichanga pesa, watu walitumia pesa mingi sana. So nikiwaambianga hizi vitu ni za uongo, huwa ninajua ni kwa nini nawaambia namna hivyo guys. So usione ati mimi ninasema unaanza kuona ati oh, sijui naharibia mwingine jina, sijui nini nini. Guys, hizi vitu sio mimi nimepanga guys. Hizi ni vitu zilikuweko ndani ya hospitalini. Nimeshawaambia hospitali tunaendanga, mnakomboa pale, mnalipa thou for that minutes, 1 hour. Unaambia daktari utampatia kitu kidogo hata kama ni 500. Daktari yeye anakaa tu hapo, ndio mnaona wengi wao wanawekanga mask juu hawataki muwajue sura guys. So hapo mkiona tulikuwa hospitali yenye inaitwa Huruma Nursing Home kule Pipeline. So mnapajua toka pale Tumaini teremka kidogo Huruma Nursing Home ukitoka PCA.
Yes, sir.
Mambo.
Poa sana.
We are here with the director.
Yes.
They have come to see Ayub.
Yes.
We've just talked to him. I've told them Ayub is already out of theater. And director, here is Ayub. Here is the doctor that is taking care of him.
Yes.
Yeah.
Now, acha utaniruhusu sasa niulize daktari maswali mbili tatu.
Yeah, sure.
Yes.
Yes.
Kwanza nimeambiwa nikimuona nita smile, but I think sijapenda hii kitu amewekwa kwa phone nini, sijajua ni nini.
Yeah. Hii ni ya kumweka tu. This is just kumstabilize tu. He's okay. Najua mmeshtuka sana tulikaa. It took more than you expected. Mlikuwa mnangojea 1 hour hivi, tumekaa kama 3.
Yeah.
But ile delay kidogo kabla tumuingize, the bleeding was too much. So we had to do some transfusions kwanza to make sure he's a bit stable to go through the surgery. And then hata before the surgery you have to like clean up all the blood yenye imebuild up huko ndani.
Okay.
Vitu za gut, juu gut si ilikuwa imetoboka.
Okay.
Alafu sasa tukafanya the procedure itself.
Okay.
But it was successful. I'm very glad it was successful. Endelea poa. We expect a good recovery. Atakuwa off, atakuwa on fluids for about 72 hours, which is like 3 days. Hawezi kula immediately. So after 72 hours tunaangalianga mambo kidogo kama anapitisha gas. Hiyo inaonyeshanga tu ile flow tu kwa intestines imerudi tu hivi. Ndio mnaanza pole pole, you start with water, naendelea tu pole pole hivi before semi solid fluid mpaka kule, but we're very glad. Sahii ako stable, vitals zake ziko sawa. So hii ni supportive tu management kidogo. We are glad that the surgery was a success.
Ah.
Yes.
Glad to hear that, sir. And if I may ask, sasa hii ndio nini? Hii ni oxygen ama?
Hii ni oxygen tu kidogo.
Uh-huh. Okay, nini yake sasa ye mwenyewe?
Just he's breathing okay. Sasa tunaekanga tu hivi kumstabilize, tutaenda tukipunguza tu kidogo. Mtu wangu ati unaisha off mara moja.
Okay.
Tutaiteremsha tu pole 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 mpaka zero, then he'll be off oxygen, but he's okay.
Mr. Daktari, naweza taka kuuliza, kuna sometimes unapatanga there's a cases whereby unapata daktari labda mmefanya surgery and maybe something inasaulika ndani ama unapata umemfunga, kuna mshipa pengine hamkufunga vizuri.
Yes. No, I know those are the kind of those cases happen, but hizo tuliacha.
Yeah.
We have before hata kwanza hata kabla hata tuanze operation, there's something we do is called a timeout. Kila mtu kwa theater anajiintroduce pale ndani, kila mtu anasema kazi yake. We have the surgeon, we have the scrub nurses, we have the circulating nurses, we have the anesthetist. Team yote inajiintroduce. Patient tuna confirm ni yeye, we talk about the patient, tuna make sure we are operating on the right patient, the right procedure is going through. Sasa kabla tuanze, tukishafungua set zote and we are ready, kuna vitu tunaitanga all our instruments check, tunahesabu, tunajua ni ngapi. Najua makasi, tuseme tu, acha nitumie tu Kiswahili, makasi yako ni ngapi, vitu za kushonea ni ngapi, kuna zile vitu tunatumia zinaitwa gauze za kausha damu, tunahesabu ni ngapi.
Yeah.
We always do gauze count na instrument check.
Okay.
And then sasa mkishamaliza procedure, kabla ufunge tumbo, mna confirm zile instruments zilikuwa ngapi? Zilikuwa 20. Ziko zote ziko 20. The gauzes, how many were they? We had like 30 gauzes, like 20 abdominal packs. Mnahesabu one by one. Once that is correct, mnafunga sasa. Hiyo inafanya hata kabla mfunge. So that is, you always make sure We don't, hizo cases that we leave something inside.
Okay.
Hizo vitu zinaharibu kazi. We don't, those are things you have to check very, very well.
Okay. Wow.
Yeah.
Daktari hapa alikuwa ameniambia nitakuwa naweza ongea na yeye.
Yeah.
Na mi according to vile naona, I don't think kama anaweza ongea ama ni mimi naona hivyo.
Sasa jaribu tu kidogo, he's a little bit strong.
Okay. Okay.
Ayub? Yeah. Director ako hapa, amekuja kuongea nawe kidogo.
Oh.
You can ask him kidogo tu, I think anaweza jaribu tu hivi a word or two, alafu atanini, acha nimsaidie kidogo.
Yes. Okay. Okay. Ayubu, unaniona ndugu yangu?
Nakuona,
Okay. Unaniona?
nakuona unakuja
Ah, unioni wewe. Unaniona kweli? Mimi ni nani?
director,
How do you feel, my brother?
na nashukuru Mungu, nashukuru Mungu sasa ananisaidia na sikutegemea kabisa kwamba naweza kufika ama kuwa hivi tena, lakini nashukuru, nikushukuru sana pia wewe, lakini pia nashukuru madaktari kwa kunihudumia vizuri. Na watoto wako wapi?
Okay. Watu wengi mko ni mimi niko na wao, si uliniambia nikae na wao? Mimi ndo niko na wao na wako sawa. Wamenituma wakaniambia nikuje niambie baba wanampenda, na wakasema upone haraka, wanataka kwenda kucheza na wewe.
Uko nao wewe?
Mimi niko na wao.
Kama uko nao
We don't want you to be worried. Hatutaki kuwe na wasiwasi.
wako sawa.
Your baby, your children are okay.
Yeah.
Kila kitu. So wewe kazi yako ni kukaa hapa and we focus on your recovery so that you can join your kids as soon as possible.
Possible. Kuna kitu kingine labda unataka kusema ndugu yangu?
Nashukuru kwa wote wanaoniombea, lakini pia zaidi nikushukuru wewe kwa kuangalia watoto wangu na kunijali mpaka wakati huu.
Okay.
Asante pia kwa madaktari.
So guys, wengine wenu tukiongea vitu hapa, wengine mnatukanana, hata amjui guys. Siwezi kuja tu hapa nianze kuexplain kitu yenye ambao sijui guys. Huwa ninaelezea ile kitu yenye ambao ninajua, kitu yenye niliwahi fanya, kitu yenye niko nao na proof guys. So mimi nikiwaambia tu vizuri, hizo ni vipindi zinaendelea, mnaona ati mimi ati oh sijui nachukia True K, wengine ati sijui nini nini, sijui alikuwa namtaka nini nini. Guys, mimi niko tu hapa kuambia ukweli. Niko tu hapa kuambia ukweli. So wewe ukiona tu ati sijui hata uliona mtoto alikuwa ndani ya hospitali akadungwa shindano, ni sawa, mtoto alikuwa ndani ya hospitali akadungwa shindano, but uko sure hiyo video ilichukuliwa jana? Sisi ma content creator, wakati ule mtoto wako ni mgonjwa unachukua ka video unaweka juu, kuna wakati utakuja kukafix. Eh? So msiseme ati Jayden ati juu ya ile ati juu inasemekana ati juu alikuwa amekidnapiwa, ati juu akalokotwa, sasa ndiye akachikwa na pneumonia nini nini. Guys, no. Huyu mtoto kuna wakati alikuwa mgonjwa na akapelekwa hospitalini na ikachukuliwa tu kavika clip. Kakakaa hapo just for in case wakati katahitajika katatumika. Lakini sasa nyinyi mko tu hapa, yani hata mnaongea vitu zenye hamjui guys. Eh? Huyu ni Ayubu. Ayubu hapa ilisemekananga amedungwa kisu guys. Watu wakalia, mkaonyeshwa paka kisu venye amedungwa, mkaona damu. Yani mkaonyeshwa mambo. At the end of the day Ayubu mwenyewe alikuja tu kwa mtandao, akaambia tu watu yeye anaomba msamaha. Ile ilikuwa ni kipindi. Ana mahali popote aliwahi dungwa kisu. Alafu nikiwaambia mnasema ati ni vitina nini nini guys. Anyway, hata kama ni vitina mimi nitazidi tu kusema ukweli, mupende msipende. Nitazidi kusimama na ukweli juu sitakubali watu mnaendelea tu kudanganywa. Unajua wale watu hata mnanitusi ni wale tu nyinyi ni wageni kwa YouTube. Lakini wale watu wa zamani wanajua tu kila kitu yenye inaendelea. Wengine wananiuliza wewe ni nani? Mimi nilikuanga actor mkubwa sana hapo kwa True K. Hakuna vitu zenye hatukufanya guys. But tulikuja tukaomba msamaha na tukasema ukweli. So Ninapoongea ninajua chenye ninaongea guys, eh? Si ati ninakuja tu hapa ati niwafurahishe ati sijui nini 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 nini. So kukua kwa watu ati wanaenda hospitalini, hata True K hizi atachukua video baada awaonyeshe venye amelazwa pale, vile mtoto amelazwa pale, juu wanataka pesa guys. Nyinyi hamjui wakati wa Ayubu ni pesa ngapi zilikusanywa kutoka kwa watu? Huh? Mbona hamjui ni watu wangapi walichukua maloni? Huh? Watu mishahara yao, unapata mshahara yako tu unaona yenyewe mwingine anakufa, na ni vipindi tu guys. And that's why mnaona madaktari wale wa ukweli mnaona wanafunga mask, yani wanajifunika guys. Juu hataki atambulike. Hiyo hospitali maji hata penye Ayubu alikuwa yuko mbali. Ni hapa Huruma Nursing Home iko tu pipeline hapo ndani kutoka PCA. Na niliwaambia kwenda hospitali tu, waambie tu nataka kitanda, utalipa tu kitu kidogo. Mnaelewana, kitanda usiku mzima inakuanga pesa ngapi? 1500. Na hii mnataka kuitumia for 30 minutes ama 1 hour. Mnalipa hata kama ni 1000. Mnunue maji ya 500, ya? Hapo juu mdungilie kashindano. Nyinyi muone tu mkiwa tu huku nje, nyinyi mnaona tu wenyewe huyu ako hospitalini. Daktari hata hakuna kitu yenye daktari pia hawezi fanya. Ako very sure hii kitu nikipatia huyu mtoto anaweza kula tu hivi na nafanya nini na akohoa hata makohozi. Eh? So, nyinyi wajinga wengine mko tuko mnaongea vitu zenye hamjui. Musikize tu kitu yenye ninawaambia. Na sijawakataza kuwatch, lakini hizo mafeeling mnaweka, mnalia ati mnaomba, mnahusisha Mungu hata kwa stories zenye hata hazimuhusu. Hata Mungu mwenyewe anawashangaa. Sasa huyu analia nini? Unapata mtu mzima analia, yani unalia unalia juu ya ujinga yako. Yaani umezeeka na ujinga bado imekukatalia ndani ya akili. Na anajaribu kung'ang'ana ni kutoa hiyo ujinga bado usikii. Eh? Mimi nataka ubaki na akili kidogo atisi ya kulea wajukuu wako. Kama mimi niko na akili yangu kidogo, nimezeeka nikibaki na akili kidogo ya kulea wajukuu wangu. Siwezi kubali akili yangu yote ikapotea hivyo. Hala. Hebu mwenjoy the video na mlike.